Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa ipo taarifa ambayo ameposti Boniface Jacob ama ex-mayor Ubungo katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Kaandika hivi: siku ya tarehe 29 Oktoba ya mwaka wa 2024 majira ya saa 3 usiku, watu wasiojulikana sura zao wala majina yao walimteka mfanyabiashara Joseph Mwita Mtiba mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa mtaa wa Romberwi, kata ya Mkende, wilaya ya Tarime, mkoani Mara na kuondoka naye kusikojulikana. Joseph akiwa ametoka duka la vinywaji la Matogoro lililopo nje ya stendi kuu ya mabasi barabara ya lami, watu wasiojulikana wakiwa na bunduki na pisto walimvamia na kumteka kisha kumpandisha kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser na kuondoka naye kusikojulikana. Na mashahidi wamesema kwamba watu hao walikuwa wameshika silaha za kivita kweli kweli. Hivyo ndugu zake walikwenda polisi kuuliza kama ndugu yao amepelekwa hapo katika kituo cha polisi, lakini polisi wakasema kwamba hawajahusika. Maneno ya ndugu ni haya na yanukuu: tulienda kwa OCCID kituo cha polisi Bomani, tukamuuliza, akasema hana taarifa ya hao watu. Tukatoa taarifa hadi ofisi ya RCO Tarime Rorya, nao wakasema hawana taarifa. Tukafungua jarada la ofisi ya mkuu wa upelelezi makosa ya jinai namba 28 2024, tunasubiri uchunguzi wao. Mwisho wa kunukuu. Huo ndio mkasa ambao umetokea katika mkoa wa Mara, kwamba watu waliokuja kumkamata walikuwa wameshika silaha nzito kwelikweli, na mashahidi wamesema hivyo, lakini polisi wamesema kuwa hawana taarifa ya mtu kukamatwa, na pia ndugu amefungua jarada. Polisi wanaendelea na uchunguzi wa mfanyabiashara huyo.